Alwaktu anfasun la taudu, wakati tunaoelezea ni pumzi ambayo wewe unayopumua hairudi. Huu ndio wakati. Ya tukielezea wakati, pumzi unayopumua hivi sasa sio uliyopumua dakika 2 zilizopita au dakika 1 au sekunde 3. Umri ushaenda huo. Wasaatu ghaliyatun, kadhalika na muda ni kitu ghali sana. Walyaumu ghaniman, na siku ni ngawila. Fatuba liman shaghala waktahu, basi kheri na pongezi kwa yule ambaye mwenye kutumia ule wakati wake, bitaati llah, kwa kufanya taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watazawudi lilakhira, na akachukua zadi masurufu kwa ajili ya akhira yake. Wama fatahu billaili tadarakahu binnahari, na yale ambayo mtu yamempita wakati wa usiku, mtu ambaye anayetambua thamani ya wakati, ikatokea alitaka kufanya jambo wakati wa usiku akapitwa na lile jambo, bila shaka atalidiriki wakati wa mchana. Wala aksu min dhalika, na kinyume chake, ikiwa Muislamu amekusudia kulifanya jambo wakati wa mchana ikawa hakulifanya, hakupata hiyo fursa, bila shaka ataidiriki ule muda wake usiku, atafanya yale ambayo alikusudia kuyafanya wakati wa mchana, lakini hakupata muda. Kwa yule ambaye mwenye kutambua thamani ya wakati au umuhimu wa wakati, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surati Al-Furqani aya ya 62, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan, na yeye Allah ndiye ambaye amejalia akaufanya usiku na mchana kuwa ni wenye kupishana. Liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa yule ambaye mwenye kutaka kukumbuka au akataka kufanya shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala.